Wakizungumzia tukio hilo, mashuhuda wamesema aliyegongwa ni dereva bodaboda pamoja na abiria ambaye alikuwa amebebwa.
Sisi tunatoka huko mitaa ya Milala huko. Huyo dereva ikawa anaendesha gari amelewa. Ameua kwanza mtu mmoja pale Milala pale. Tunafika hapa bodaboda anatokea huko. Sasa yule bwana nani yule mwenye gari anafika hapo akamgonga nyuma nani yule bodaboda. Ile gari kaenda kwenye mtaro. Yule dereva akatoka mule anafanyaje? Anakimbia.
Huyu aliyepata ajali amefariki ni shemeji yangu, sababu mimi nimeoa dada yao. Jinsi ajali ilivyokuwa, huyu bwana mwenye gari nyeusi alikuwa anatokea huku chini barabara Msunkumilo, yuko mwendo sana. Muda huo huyo bwana shemeji akawa amembeba ndugu yake dada yake mdogo kwa niaba ya kumpeleka Kilimahewa. Alipoingia barabarani, kaingia vizuri barabarani, akawa amebana mkono wake wa kushoto. Yule mwenye gari alitoka mwendo, sisi tulisikia kapiga honi mara moja tu. Tunakuja kushtuka, tunaona watu wamepaa juu wote wawili, kuanzia dereva mpaka abiria wote wamepaa juu, pikipiki iko chini. Wakati wanatua chini, yule dada yake aliangukia mbele ya gari, gari kampitia kwa mara ya pili tena. Ndio tukatoka mbio kwenda kuangalia. Kufika pale tulikuta wameshakufa wote wawili hapo hapo.
Alikuwa anakuja kwa kasi, linatokea huko chini kwa kasi, likagonga ile pikipiki kwa nyuma. So lilivyogonga ile pikipiki, tukashuhudia gari limetoa mtaroni. Pikipiki iko chini na watu wako chini, ni kelele, ni kilio, ndio ilivyokuwa hivyo.
Baada ya tukio hilo, wananchi wenye hasira kali walichukua sheria mkononi na kuamua kuchoma gari hilo.
Kwa hiyo kitendo cha pale raia ndo akamefanyaje? Wakachukua kitendo cha kuchoma nini? Gari yake.